Mtoto wa kike pengine mweza kuwa mmeoana ama hamjaoana. Sasa huyu utapokonya vipi hiyo elimu kutoka kwenye kichwa chake?
Mama yangu, mama yangu.
Certificate utachoma, Abdalla.
Sasa hapo hapo ndio kazi kubwa sana na ndio kitendo cha ushenzi.
Ndio kazi cha kumsomesha mke wako.
Kama ametoka kwao haja timu kimasomo.
Sasa wewe utakuwa unatembeaje? Wewe ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni fulani, alafu mimi Zainab nina ki certificate tu kama kidegree, wewe una paka PhD. Huoni haya hata ukimtambulisha mkeo?
Wewe sikiza, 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 sikizeni niwaeleze.
Hata si haya mimi
Nyinyi basi hamuelewi wanaume. Mimi naweza kuwa mimi ni mwanaume, Mungu amenijalia anaendesha Mercedes, Land Rover, nini, Range Rover, hizo magari zingine hata siwezi nikataja, maana yake ulimi kidogo nitauma. Yaani ni gari na nusu.
Rolls Royce.
Na mambo kama hayo. Lakini nikiona tu mtoto wa kike hivi, hata kama anatembea mguu chuma, hata kama wanaishi kwa nyumba ya makuti ambapo lazima iname hivi ndio waingie, mimi nitaingia na nikule hapo, na mimi nitampenda na nitamuoa, na mimi nitabadilisha hiyo boma, na mimi nitabadilisha hiyo familia.
Alafu udai
Kweli.
Na kama anataka kutoka, wakishakubali hivyo, nimeleta maendeleo hapo kwa hiyo nyumba na nini, amekubali, amekuja. Kisha baadaye alikuwa kibriti ngoma, alikuwa anafanya biashara, anaonyeshwa kwamba wewe umepata pa kukula, enda uchovye uchovye hii asali alafu toke. Mbona nisidai?
Sasa
Mbona nisidai?
wadai wadai umemuona
wadai, umekuja kwetu ukapata kuna nyumba ya makuti, ukasema hapana, wacha nikujengee sasa mama, tutoe makuti tuweke mabamba, nikujengee nyumba nzuri.
we mwenye bila kulazimishwa.
Sasa utakuja kubomoa nyumba kwa sababu nimesema sikutaki tena.
Hata tena nitakuja na trakta mimi. Nitabomoa.
Mimi nawaambia nyinyi, korona ya pili ikija iwaue nyinyi
Wanaume msisikize Abdalla.
Unaona hiyo mahali kwa sababu ya kufunza.
wanaume sampuli hii.
Unaona mahali ya kufunza, nichukue mtoto wa kike ambaye hako amefika wacha chuo kikuu, hakuwa amefika shule ya upili,
Abdalla
Darasa la 8.
mimi namchukua amefika darasa la 8, namsomesha, ati mama wewe enda shule, wewe nenda, nimekulipia, kidato cha 4 amemaliza. Ah basi, umefanya vizuri sana wewe, enda chuo kikuu. Amemaliza chuo kikuu. Walai wanaume ulia, mwanaume unapata amekonda kama
Akafika kule akakutana na mwingine.
alizwa na nini?
kamba.
Sio mwisho wa maisha, amekata tamaa.
Mwisho wa maisha kipi?
Ile ni hisani umefanya.
Huyu ni mwanaume haendi msikitini wala kanisani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia kuna chance ingine, bora subra.
Nakwambia
Hiyo ikienda sio mwisho wa maisha.
huyu Mungu ataniambia tukiwa mbinguni.
Lakini wewe hata kama nitaondoka nitaondoka niende, si utakuwa unakaa unasema yule kama si mimi hangekuwa.
Kitu gani?
Ona ile maanake hata wewe wajua kwamba ulimfanyia wema ambao hatosahau maishani.
Abdalla, wacha nikwambie, usipoteze wanaume.
Sio.